Tulia basi jamani.
Sasa Mama Sahil, unanichana ndevu, unatumbua nani?
Nafanya vyote vyote, si ndo mume wangu. Na chochote chako ni cha kwangu, au unasemaje? Ah. Unajua nini mume wangu? Siku zote watu wanasema ukishafika kwenye njia iliyo sahihi ndio unagundua kwamba njia uliokuwa unapita ilikuwa na makosa. Na mimi najiona kabisa nina makosa. Yaani sawa, lengo langu lilikuwa ni zuri, kukurudisha wewe kwenye mstari, lakini njia nilizokuwa natumia hasira, bubu. Kumbe mwanamke ukitaka kumrudisha mwanaume wako kwenye ndoa yako, unatakiwa utumie vitu vidogo sana na sio ubabe. Tufundi kidogo, ujuzi, yaani tu mambo fulani hivi nyambu nyambu, kama dambu dambu. Yaani ni kama kachumbari unatia ndimu ili kuongeza ladha kidogo.
Wacha we.
Lakini mimi nilikuwa nakukosea sana mume wangu, hasira, maneno makali. Ah, leo ndo najua nilikuwa nakosea.
Hata mimi pia mke wangu nimekukosea sana. Yaani ilifikia hatua nilikuwa naona wanawake wote duniani wapo sawa. Yaani nikawa na fikra potofu kuwa mwanamke akishaingia ndani ya ndoa basi ndo anaanza kuonyesha makucha yake. Kumbe ilikuwa ni dhana tu, hamna uhalisia wowote. Lakini pia Mama Sahil, kukasirika kwako wewe sio sababu, mimi ndo chanzo. Yaani upuuzi wangu wa kwenda kufanya ule ufuska ndo umepelekea yote ya kutokea. Kwa hiyo naomba nisamehe sana kwa mara nyingine.
Bana.
Ila sio mimi, ni shetani tu alinipitia.
Najua. Basi alopita si ndo ile mume wangu, tugenge yajayo.
Mama Sahil, unajua moja ya ndoto yangu kubwa maishani ni kupata mtoto. Na ilikuwa sio tu kuzaa na mwanamke yoyote tu, ili mradi nimezaa na mwanamke, ila ilikuwa ni zae na mwanamke bora, mwanamke mwenye kila sifa na kigezo cha kuwa mke wa mtu. Na huyo mwanamke ilikuwa si mwingine bali ni wewe.
Jamani, na Sahil tunaye.
Hapo sasa umenigusa penyewe kabisa. Kwa kuwa sasa hivi tuna mtoto wetu Sahil, mi naona ili tupendezeshe shamba letu la alizeti, nilikuwa na ombi kwako.
Ombi gani?
Kwa hiyo baada ya kumaliza tu ile maziwa kalala mpaka saa hizi.
Mama, katoto kenyewe ndo hako kamoja, kaacha kapumzike. Hivi nadhani zile mbilinge mbilinge za koridoni kubembelezana ilikuwa mchezo.
Ila kwa malezi mnaomlea yule mtoto atawapa shida sana. Maanake mnamlea kama yai, tena yaiviza kwamba likipasuka tu litaharibu hali ya hewa. Ni hatari sana.
Mama, mtoto mwenyewe ndo huyo huyo mmoja. Wewe unaangalia pale, sisi tunaangalia pale, bibi zake wa kijijini na wenyewe anaangalia pale.
Na Mwenyezi Mungu pia anaangalia hapo hapo.
Mungu tu atupe riziki tuweze kumlea vizuri. Yaani bora umekuja baba watoto. Karibu.
Asante sana mama watoto. Naona familia iko na amani, mko na furaha wenyewe.
Yaani mama, naongea na wewe hapa. Akili na mwaza Natasha. Sema yuko na nani sasa hivi jamani? Ni muda umeenda.
Na kweli mwanangu leo too much. Saa hizi
Unajua nini mama? Huyu mke wangu ana wivu sana. Lakini anapaswa atambue, wivu kidonda, ukizidi sana utakonda.
Niache kuwa na wivu. Katoto kenyewe ndo kadogo vile hata kajakuwa. Hata kutembea tu bado. Naye anataka kuwa na mke mwenza sasa hivi. Hey.
Shauri yako mwanangu. Weka ya ondomole huko yalete hapa. Mimi sina nguvu ya kugombelezea ngumi.
Yaani kabla huyo mke mwenza hajafika hapo mlangoni, tumeshauania huko.
Punguza wivu. Sawa jamani, mimi nimeelewa. Lakini pamoja na yote Leo nina surprise nahitaji niwafanyie.
Nabaki nayo moyoni,
Mi naona tumtafutie Sahil mdogo wake.
Unasemaje Mwinuka? Maana kama sikuelewi. Vipi? Unaongea wewe au?
Sasa mama Sahil, mimi nimekosea wapi kwani? Mimi nachofanya ni kudumisha tu utamaduni wetu binadamu, maana tumeletwa duniani ili tujaze dunia. Kwa hiyo lazima tufyetue matofali.
Sawa, lakini sio kwa kipindi hiki babangu, mimi siwezi.
Mimi kama kichwa cha familia nimesema Sahil lazima apate mdogo wake.
Hapana bwana, mwenzako sitaki.
Utaki nini?
Sitaki, bwana, sitaki.
Mdogo wake na Sahil namtaka.
Hakuna, hakuna. Mimi sitaki.
Uwezi nini mke wangu? Mimi nishaamua Sahil lazima apate mdogo wake. Full stop, imeisha.
Hakuna, hakuna.
Hakuna nini sasa?
Na. Na.
japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi, kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumuacha siwezi.
Surprise. Ila kiukweli mwanangu, mimi mamako surprise nazichukia sana. Yaani sipendi surprise kabisa kabisa. Ila kwa sababu umeamua, I'm ready.
Najua mama, surprise wewe ni kitu ambacho hukipende kabisa. Lakini surprise hii na imani utaipenda na utaifurahia. Lakini kabla sijaleta surprise hii, naomba mniahidi kitu kimoja.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Kwamba mtaipenda, mtaipokea, lakini pia mtasamehe.
Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno mbele yako.
Tasha mwanangu, usitaki kuniambia umepata mchumba huko unataka kuoa mara hii.
Yaani shemeji, katika kitu ambacho umekifanya cha maana ni kuniletea huyu msichana. Huyu ndo chanzo cha kifo cha mdogo wangu.
Usizuie.
Ngoja kwanza. Naomba uniache.
Umefuata nini?
Kaa chini. Kaa chini. Nimesema kaa chini. Nimesema kaa chini wote.
Inaniumiza roho.
Bibi.
Bibi, umemwona mjukuu wako alivyokuwa mkorofi? Msumbufu huyu.
Mimi tena. He? Wewe ndo mkorofi bana, mwambie bibi ulichosema.
Nimwambie nini? Kwani nisema nini? Mwambie wewe.
Mimi nimwambie nini wakati wewe ndo umesema?
Mimi sina cha kumwambia, mwambie.
Hey, una tu mti yenyewe ndio nilikuwa naisubiri siku nyingi, ingawa je imekuja imechelewa. Yenyewe ndoa hii itakiwa mwanzo ingekuwa hivi, ningekuwa nimeshaondoka siku nyingi huko kukaya, lakini sasa ningeondoka wenyewe mko kwenye mtabaruku yenyewe hamuelewani. Sasa ndo nasema sasa naweza nikaondoka, maana mumefungua madirisha, mumefungua milango, furaha imeingia ndani. Ndoa yenyewe nilikuwa naitaka ndio hii sasa.
Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana.
Ila sasa niseme nimebaki jambo moja, naomba mnisikilize vizuri hapo. Nimebaki jambo hili moja. Mwenyewe sahihi sasa amebakisha miezi 6. Baada ya miezi 6 nataka nione tena dada yake sahihi hapa.
Ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi. Kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi.
Nyinyi mnamlaumu sana huyu binti kwa kumuona kwamba ni mkosefu. Naomba niulize swali moja tu na nipate jibu lilokuwa sahihi.
Yeah.
Mama, wewe katika maisha yako hakuna hata siku moja uliwahi kufanya kosa au kumuumiza mtu mwingine?
Nikwambie kwamba huyu mtoto bado hajapatikana na hatujui tutampata wapi mpaka dakika hii. Kwenye hili umekosea. Na sijui hata mume wako utakuja kumwambia nini ya kuelewa. Yaani sijui niseme ni uzembe wa aina gani Latifa. Mtoto upo naye wewe muda wote. Anatoka, anatoweka, mtoto anaibiwa. Yaani sijui nakosa lugha ya kuongea mwanangu, lakini tuombe salama tu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani wewe Tasha unacho
Mama, nimekuuliza vizuri tu kwamba wewe katika hii dunia haujawahi kumkosea mtu hata siku moja. Shemeji, na wewe pia naomba nikuulize hili swali. Katika maisha yako hakuna siku yoyote ambayo ulishawahi kumkosea mtu au kumuumiza?
Hata mimi sio msafi. Nimeshawahi kumuumiza mtu, kwa sababu hata mwanaume ninayetembea naye ni mume wa mtu. Sina usafi wowote wa kumhukumu mtu mwingine. Nimeumiza moyo wa mwanamke mwenzangu.
Hata mimi na makosa. Mwanaume ninayotembea naye ni mume wa mtu.
wewe Walda.
Nini sasa mama? Mwache azungumze. Hayo ni makosa ambayo alishawahi kuyafanya, mwache aseme. Si unaona? Kila mmoja aliyekuwa hapa alishawahi kukosea. Kwa nini huyu hamtaki kumkubalia msamaha wake? Warda amekiri makosa yake yote kwamba alishawahi kukosea, kwamba yeye sio msafi. Hata wewe pia mama umekubali, japo hujazungumza, lakini sura yako imeonyesha kabisa kwamba wewe pia ulishawahi kukosea.
Tasha, unataka nini kwani?
Mama, hebu naomba unielewe tafadhali. Hiki ninachokizungumza mimi ni cha haki kabisa. Tambua, katika hii dunia hakuna mtu hata mmoja tokea amezaliwa mpaka hapo alipofikia hajawahi kukosea. Okay. Nisikilizeni sasa. Kama nyinyi wawili wote mnaona hamjawahi kukosea katika maisha yenu, mimi naenda kukaa pale, kachukueni kisu na mumchome huyu binti.
Ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha unatumikia walofanikiwa. Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl. Navumilia mengi.
Mama, Dawada, naombeni mnisamehe sana mimi. Nisameheni. Nimegundua nimefanya kosa, lakini mimi sijapenda. Ni maisha yangu yamepelekea, lakini sio kusudi langu. Hata nilipofanya hivi, roho iliniuma sana, Namshukuru tu Mungu nimepata nafasi nyingine kukutana na nyie mama. Naomba nisamehe mimi. Mama, nisamehe.
Aya yamenizidia, aya yameninogea.
Mwanze kunitafuta.
Wasambongo mitano tena.
Na nani? Na nani?
Oyo oyo.
Na nani? Nani?
Tushafunga mjadala.
Na nani?
Bibi kamaliza kila kitu.
Wewe bibi na Masambongo mimi sitaki masani, sitaki.
Nini sasa bibi tukasema?
Siwezi kumuacha hata mkimchukia, kwa raha ninazopata lazima nitamuoa. Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu, minaogopa kuchiti hata mwaga siri zangu. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi, kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumuacha siwezi. Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya fanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea?
Na kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl. Navumilia.